Naam, akiwa na umri wa miaka 17 ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki zoezi la kutoa damu. Hadi sasa imekuwa desturi yake, desturi ambayo pia amerithisha vizazi vyake kwa nia ya kuokoa maisha ya wale wanaohitaji damu kwa dharura. Namzungumzia Bi Aisha Dafala ambaye pia ametambulika na kutuzwa na Wizara ya Afya kama mwanamke wa kwanza kuwahi kutoa damu mara nyingi zaidi humu nchini. Na ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kutoa damu, hapa katika Nipashe tunamvisha taji la mwanamke bomba.
The highest female blood donor in Kenya.
Kwa majina naitwa Aisha Dafala. Huwa nafanya kazi ya kuhamasisha wanawake na wasichana kuhusu elimu, na pia nina mradi mwingine nafanya kuhusu wazee. Nilianza kutoa damu nikiwa na miaka 17. Wakati huo nilikuwa form 3. Watu wa blood donor walikuja, lakini tulikuwa na ile nani atatoa mwanzo, nani atatoa mwanzo. Alafu kulikuwa na soda na mkate. So nilitoa damu, lakini hata hiyo soda na mkate sikuila sababu nili faint. Nilivyoinuka nikakuta wazazi wangu wako hapo, wakanichukua wakanipeleka hospitali. Nikawa niko sawa, ni hiyo tu damu nimetoa. Nafikiri ile kwa sababu ya mara ya kwanza. Hiyo ilikuwa 1981. So nikawacha kutoa. So 1986 kuna nikifanya wakati huo na Kenya National Assurance, kuna bibi moja rafiki yangu anaitwa Madam Lea. Ndugu yake alikuwa amepata ajali. So alikuja ofisini kwangu akaniomba nimtolee ndugu yake damu. Akanipeleka, alikuwa ICU, nikaenda laboratory nikapimwa, nikaonekana naweza kutoa damu. So ever since hiyo 1986 nikikumbuka vile nilimuona huyo ndugu yake Lea mpaka leo ndio huwa inanifanya naenda kutoa damu, kwa sababu najua mtu pahali anahitaji damu. I'm saving somebody's life. Nitakuwa miaka 58 Disemba, na hii kitu nimekuwa nikifanya kama ni yangu mwenyewe, imekuwa siri yangu. So nimekuwa nikitoa hii kama sadaka yangu. Katika hii shughuli yangu ya kutoa damu imenisaidia maishani, kwa sababu imenipa discipline katika maisha yangu. Huwa nala kwa wakati, najua naishi vizuri, na nikienda kutoa damu najua hii damu itasaidia, sina wasiwasi. Nikiwa siishi vizuri, damu yangu sitaweza kusaidia mtu. So maradhi pia imenisaidia, sipati maradhi. Kama kula nala mboga, matunda, maji kwa wingi, kusudi nijue nina damu ya kutosha ya kuweza kusaidia. Na nimezoea huwa natoa mara 3 kwa mwaka. Mwanamke anafaa atoe damu mara 3 kwa mwaka.
Wanawake wengi wanajiona kwamba wao ni wadhaifu kutokana na maumbile yao, lakini wewe ni mwanamke, ulianza ukiwa na umri mdogo na mpaka sasa unaendelea. Kipi kinakupatia nguvu ya kuendelea?
Ikifika ile tarehe ya mimi kutoa damu, huwa already nimeiset kwa mind yangu. So najua niko supposed nitoe damu, na nikitoa hiyo damu najua kuna mtu pahali anahitaji hiyo damu. Damu yangu mimi wasijui nani anapata, kwa sababu mimi huenda ikifika wakati wangu huwa naenda blood bank, natoa damu, natoka naenda.
Hii leo ni mara yako ya 68 wewe kutoa damu. Kuna wengine hata mara moja mtu hajawahi kujaribu. Pengine ungewaambiaje? Wengine ni kutokana na uoga, ungewashauri nini?
Mtu anaogopa kwenda kutoa damu kwa sababu anasikia sindano ina uchungu. Ningependa kuwaeleza kuwa wakati tu ile sindano inawekwa kwenye mwili ndio utasikia uchungu, lakini damu ikitolewa hakuna uchungu wowote. Ikiwa wajua wasaidia mtu, hata ule uoga huwa unakuishia.
Kunywa hiyo maji.
Mwanaume anatakikana kutoa damu hadi mara 4 kwa mwaka, na mwanamke anaweza kutoa damu hadi mara 3 kwa mwaka, kuanzia mtu akiwa na miaka 16 hadi miaka 65.
Ningependa kuwaambia kwanza wanawake wenzangu kuwa machozi hayasaidii mgonjwa, lakini ukitoa damu itamsaidia yule mgonjwa.
Na katika familia yako pengine kuna yeyote ambaye amefuata nyayo zako za harakati hizi za kutoa damu?
Niko na kijana wangu saizi ana miaka 26, anaitwa Muhammad. Saizi ametoa mara 13. Wakati nilivoolewa pia huyo mume wangu tulikuwa tukitoa naye pamoja, lakini unfortunately alipass. So kijana wangu anaendeleza pia.
Lakini niko na my nieces, my nephews pia wameanza pia. Wananiambia, "Auntie, wacha tu ile legacy unasema unataka kuacha, wacha tuwe part of that." Nina azma ya kuacha nikifika miaka 60 na nataka niwe nimetoa mara 70 kwa sababu nataka kuwa na at least nime mobilize 100,000 people kuwa regular donor, na hiyo tutakuwa tumepata damu 900,000 watu waweze kufaidika, kwa sababu pint moja inasaidia watu watatu, so utakuta hiyo 100,000 itasaidia watu 900,000. So tujumuike pamoja tuweze kutoa damu, tusaidiane. Ukizoea kutoa damu hutajua ni nani unamsaidia, na sasa hiyo una create pia undugu na watu wengine, na damu haina dini wala kabila wala rangi. Damu ni damu tu. Ukidungwa kila mtu damu ni nyekundu. Kwa hivyo damu ni kitu inatupa uhusiano na lazima tuhudumishe huo uhusiano. Mtu asingoje janga ama asingoje mgonjwa wake anahitaji damu ndio anaenda kutoa, kwa sababu haitasaidia, itakuwa ni kuchelewa.